Una miaka mingapi wewe?
12.
12.
Ndio.
Hebu ziwe ile ambalo unalisikia. Unasikia? Unasikia? In the name of Jesus. Sikia. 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 Kwa jina la Yesu. The name of Jesus. The name of Jesus.
Mtumishi wa Mungu, special prophet, kuna muujiza wa papo kwa hapo, papo kwa hapo katika ibada ya uponyaji.
Papo kwa hapo.
Mbele yako niko na Christian, anasema toka mwezi wa kwanza alipokuwa ameenda shule, sikio lake liliziba pap, likawa halisikii tena mpaka leo.
Alisikii mpaka leo.
Halisikii kabisa mpaka leo. Anasema alipofika mahali hapo ulipomwombea tu, anasema kama kuna kitu kizito kimetoka kwenye sikio lake. Ameweza kupokea uponyaji wa papo kwa hapo.
Papo kwa hapo.
Na sasa hivi anasikia kabisa.
Sasa hivi anasikia kabisa.
Anasikia kabisa.
Unaitwa nani?
Christian. Christian.
Ngoja. Sikio lipi lilikuwa linasikia?
Ili hapa ndo likopo nasikia.
La kushoto.
Ili huko.
La kushoto ndo hilo.
Ndio.
La huku ulikuwa lisikii.
Ndio.
Hebu ziba ambalo ulikuwa unasikia. Unanisikia?
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Mpe Yesu makofi. Unasoma la ngapi?
La tano.
La tano.
Ndio.
Sasa shuleni ilikuwaje wakati mwalimu anafundisha?
Yaani shuleni kuna muda ni mwalimu nikiwa nimekaa tu nimetulia, mwalimu anasema umeelewa? Naambia sijaelewa, ananiambia kwa sababu gani? Naambia mwalimu sikio moja alisikii. Mwalimu ananiambia hivi jitahidi hivyo hivyo kuelewa.
Oh.
Ndio.
Oh. Mama yake yuko wapi?
Ajaje.
Oh. Umenibeba kwa mabawa ya umenitunza.
Upendo wako na nimefika
Fika hapa nilipo. Wow. Hebu mpeni Yesu makofi. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Can you imagine? Jana mdogo alishapoteza tumaini. Leo tumaini limerudi upya.
Oh yes.
Wow. Wow. Barikiwe. Ukiwa nyumbani nilikuwa nakuletea madhara gani?
Kuna muda mamangu nakutana niita sisikii.
Mama yako anaitwa nani?
Anaku Zai.
Anakujaga hapa?
Ndio. Leo ameniambia aje sababu ugongo na muuma na mshono.
Mgongo na mshono.
Ndio.
Mama nani anamjua huyo kijana? Umenibeba kwa mabawa ya.
Umenitunza kwa upendo wako.
Unamjua?
Shalom baba.
Shalom.
Huyu kijana namjua, ananiita shangazi.
Unajua shida ile ilishakuwa nayo?
Huyu alikuwaga Arusha, alivyokuwa Arusha alikuwa anakaa kwa babake mdogo. Alivyokuwa anakaa kwa babake mdogo, akawa wakati wa shule anakuwa kama vile mzoga hivi anabebwa. Sasa nikawa nimemshauri babake kamchukue mtoto kwa ndugu yako. Akawa amezunguka kwa waganga sana, wamechoka. Nikamwambia twende kwa Nabii Frenki. Akawa amekuja na mama yake, wakawa huyu mtoto alikuwa hawezi kusimama kama unavyomuona hapo. Babake akaanza kuamini kwamba kweli hapa kuna uponyaji.
Kumbe muujiza ulishaanza muda mrefu.
Yaani hapo muujiza, yani kadri mtoto anavyokuja ndivyo anavyozidi kupata uponyaji.
Ndio.
Baba dada huyu anataka pia kushukuru kwa ajili ya huyo mtoto.
Kwani hata kumshukuru kwa ajili ya mtoto huyu?
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata uponyaji, na hivyo kaja mwenyewe bila mzazi. Nimeguswa.
Umeguswa.
Ndio.
Wow, wow.
Ameguswa kama vile mtoto wake. Ubarikiwe. Jinsi ulivyo na moyo huo upendo kuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya yule mtoto, Mungu naye akafanye kitu kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe sana. Hebu ziba ile sikio ambalo alisikii. Unasikia? Mnamuona? Anaonyesha ishara kutofanyaje? Kutokusikia. Kwa muda gani?
Tangia udogoni.
Kwanza ukiwa mdogo.
Ndio.
Unaamini unaweza kusikia sasa hivi?
Ndio.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Asante Bwana Yesu, maana sikio hili limesikia. Kwanza ukiwa mtoto.
Ndio. Yaani lasumbua hivi tangia utotoni, yani kuna wakati likifunguka ni sana kwa shida kwa lingine nalo alisikii kabisa.
Mtumishi wa Mungu Special Prophet, kuna muujiza wa papo kwa hapo umetokea katika ibada ya uponyaji. Muujiza wa papo kwa hapo.
Ndio.
Mbele yako niko na Elias. Elias anasema miaka 22 ya ukuaji wake hasikii kabisa toka amejitambua akiwa na miaka 3, 4, 5 mpaka leo ana miaka 22. Sikio lake halisikii kabisa. Na maisha ya kuumwa kichwa ni sehemu ya maisha yake kwa sababu ya sikio halisikii. Anasema lakini baada ya kumwombea tu hapo kwenye mstari wa uponyaji, anasikia kama kuna mtu anapiga kelele sana kwenye sikio lake. Ile kelele ilivyoisha, sikio lake linasikia kabisa sasa hivi. Anamshukuru Mungu sana.
Miaka mingapi? 22 bila kusikia. Leo amesikia. Brother, hebu tuambie.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom mama. Shalom kanisa. Na furaha yani, shoti na furaha yani, haikuwa rahisi yani, miaka 22 nilikuwa sisikii. Totally kabisa yani sikio lilikuwa halisikii.
Tangu umezaliwa?
Tangia nimezaliwa nitangia naanza kujitambua mimi sikio langu lilikuwa halisikii, na kuanzia hapo mimi nilikuwa kuumwa kichwa ni swala nilikuwa nimeshazoea. Kwa sababu sikio likishaanza kuvuma na sikio nacho kinaitikia, yani kichwa kinaitikia hivyo, kwa hiyo inakuwa ni kawaida tu kichwa kuuma. Ila kuanzia hapa baada ya kuniombea nilisikia tu yani kama yani ndani ya sikio sikuelewa nini kilichotokea, ni mechanism gani, ila sasa hivi nasikia.
Ngoja.
Nashukuru Mungu.
Wakati nakuombea pale ulisikia nini?
Yaani ni kama mvumo ndani ya sikio, ila sasa sikuelewa ni mechanism gani ilitokea ndani ya sikio. Baada ya pale ikawa imeisha, yani sasa hivi na furaha sana yani.
Miaka 22.
Ndio.
Hebu zibe ile sikio ambalo ulikuwa unasikia. Unanisikia?
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Nyanyuka mpe Yesu makofi. Nyanyuka mpe Yesu makofi. Ametenda, ametenda, ametenda.